Jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amekabidhi gari la kubebea wagonjwa kwa hospitali ya wilaya Chalinze ikiwa ni utekelezaji wa ilani na ahadi ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na wa jimbo la Chalinze. Gari hilo la kubebea wagonjwa limekabidhiwa kwa niaba ya Rais na Katibu Mkuu Ikulu Peter Ilomo kwa mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kukabidhi gari hilo, Katibu Mkuu Ikulu Peter Ilomo amesema gari hilo limetolewa na Rais ili kuboresha huduma ya afya kwa wananchi kote nchini.
Katika kuimarisha huduma za afya na katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ametoa gari hii ya kubebea wagonjwa kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Na kabla sijakabidhi, naomba niombe tu kwamba hili gari liende, na nina imani litatumika kwa yale malengo ambayo yamekusudiwa. Nina imani kabisa kwa sababu wananchi wanahitaji huduma za gari kama hili.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo na wilaya Chalinze, mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete amemshukuru Rais Dr. Magufuli kwa msaada huo na kuahidi kulitumia gari hilo kwa malengo yaliyokusudiwa.
Mimi kama mbunge wao watu wa Chalinze nakosa maneno mazuri ya kusema zaidi ya kumwambia asante sana. Tufikishie salamu hizo, lakini pia mwambie Mheshimiwa Rais kwamba watu wa Chalinze wataendelea kuenzi mchango huu. Tunatambua kazi zake kubwa anazofanya, tunatambua changamoto anazokabiliana nazo, lakini saa zote anapotembea mwambie kwamba watu wa Chalinze wako nyuma yake, kuhakikisha kwamba wanamsukuma katika kumwombea Mungu, lakini pia kuhakikisha kwamba haya anayofanya nayo yana baraka zetu.
Kwa upande wake, Dr. Nasoro Ali Matuzia amesema gari hilo limekuja kwa wakati mwafaka kwa kuwa umezingatia utekelezaji wa malengo ya milenia, hususan lengo namba 4 linalosisitiza kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Mbali na wilaya Chalinze kupata msaada wa gari hilo la kubebea wagonjwa, tayari magari mengine mawili ya kubebea wagonjwa yamekabidhiwa katika vituo vya afya vya Kiroka na Kisemu mkoani Morogoro.